Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, ndugu katibu mwenezi taifa dada yetu Sophia Mjema, ndugu Isagavu katibu wa sekretarieti, ndugu mkuu wa mkoa, kamati ya siasa, viongozi wote, kwa uchache wa muda itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwa jina kwanza naitwa Hamudi Abu Juma, ni mneki kupitia taifa, kundi la wazazi, na mimi niungane na ndugu yangu Kenani, tumeongozana na sekretarieti hii kuja kuunga mkono juhudi kubwa ambazo zinafanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oye! Kabla sijaendelea, nirekebishe jambo kidogo. Sasa hivi wana CCM, mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja na msemo wake, anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ningependa sana msemo huu tusiwache kuusema mara kwa mara na tuondoe neno tunasalimu. Ilikuwa ni kwa adresi salamu zake. Sasa ukifika unapiga mara mbili mara tatu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sawa eh? Tuwe tunamuenzi kwa maneno yake mazuri. Tukiwa tuyasemi mara kwa mara tunamwangusha kidogo. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, la kwanza niwapongeze sana viongozi wa mkoa wa Tanga, mmefanya kazi nzuri sana. Na mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba mkutano huu wa shina. Sasa mimi nimeshtuka kama mkutano wa shina ndio hali hii, ina maana mkutano wa wilaya bara lake kubwa, mkutano wa mkoa bara lake kubwa, tutayaona kesho. Na nimesikia katibu wa mkoa amewakaribisha kwenye mkutano kesho. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi ni chama komavu. Chama hichi kina uhai wa muda mrefu, kina uzoefu mkubwa sana, kina uzoefu wa kufanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie Mama Samia kwa kipindi kifupi sana cha miaka miwili amefanya kazi kubwa sana ya maajabu. Kazi yetu kubwa sisi ni kumsemea Mheshimiwa Rais. Viongozi wa matawi, viongozi wa kata, madiwani na wabunge, kazi yetu kwenda kusema kazi ambazo zimefanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama na chama chetu. CCM oye! Kazi zimefanywa, sijafanywa? Mnaziona mzioni? Ndugu zangu, kazi imefanywa kubwa sana. Mimi nilikuwa mbunge miaka 10, nimeona kipindi cha miaka 10 na kipindi hichi cha miaka miwili kazi imefanyika za maajabu sana. Sina haja kuyasema kwa sababu tunaye katibu wetu mwenezi taifa hodari, atakuja hapa, mtasikiliza maneno yake, anatiririka si kawaida. Ndio wana CCM tunasema tuna viongozi wa kutosha, kata mti panda mti. CCM oye! Kila kiongozi anayekuja ni kiongozi mzuri zaidi. Tulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, amefanya kazi yake nzuri, kazi kubwa. Akaingia mzee Mwinyi, akaingia mzee Mkapa, akaingia mzee Kikwete, na baadaye akaingia mzee Magufuli, na sasa akaingia Mama Samia, anafanya vizuri zaidi. Tuna viongozi wa kutosha, wala msiwe na wasiwasi na uongozi wa Mama Samia. Baada ya kusema hayo, nataka nikumbushe jambo moja. Mwaka 2023 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama chochote duniani lengo kubwa kushika dola. Nataka niwaase ndugu zangu, tunataka tushinde kama alivyosema mwenyekiti wetu wa mkoa, tushinde kihalali, chama kishinde chenyewe. Lakini labda tujipange, hatuwezi kushinda chenyewe kama hatujajipanga. Kwanza katika kampeni tumefundishwa jambo la kwanza, lazima ujitathmini wewe mwenyewe kwanza wakati unaenda kugombea kabla kutoka. Kwa sisi CCM lazima tujitathmini wagombea wetu, tupate viongozi wazuri, wagombea wazuri, na kushawishiwa inaruhusiwa. Tushawishi viongozi wazuri wa serikali za mitaa, madiwani na wabunge. Kimechokatazwa hapa ni kuwabeba watu. Umeruhusiwa kushawishi, lakini baadaye usije kumbeba mtu, huyu mimi ndio mgombea wangu. Hapana. Tunaye kiongozi mzuri tunamwona anafaa, tumshawishi akagombee, lakini usimbebe akawa huyo ndio mgombea wako, ukaleta matatizo baadaye. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana.
Mwenezi, hongera sana kwa kazi nzuri ambazo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na